Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katika kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 mwaka 2025 ya Chama cha Mapinduzi CCM, Katibu wa Siasa na Uenezi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, Comrade Kennedy Danford Mpumilwa amefika katika kata ya Nkoaranga wilaya ya Meru na kuzungumza na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Esau Sikawa kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali. Akizungumza kuhusu utekelezaji wa miradi ya elimu, maji na barabara kwenye kata yake, Mheshimiwa Diwani Esau Sikawa amemweleza Comrade Kennedy kuwa kata hiyo imetekeleza miradi ya ujenzi wa madarasa shule ya sekondari Nshupu, ujenzi wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Nshupu, ukarabati wa shule kongwe ya Njani, utekelezaji wa mradi wa maji Nshupu na ukarabati wa barabara mbalimbali kwenye kata hiyo. Katibu Mwenezi CCM Meru Comrade Kennedy ameishukuru serikali kwa kutoa fedha za kutekeleza miradi hiyo, ambapo amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Wilaya ya Meru Emmanuela Kaganda, Mkurugenzi wa Wilaya ya Meru Mwalimu Zainabu Makwinya pamoja na mbunge wa jimbo la Arumeru Mheshimiwa John D. Pallangyo. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM ibara ya 67 inampa mamlaka katibu mwenezi kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika jimbo na kuufahamisha umma utekelezaji wa ilani na sera za chama.
Kwenye kata ya Nkoaranga tunashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi thabiti wa Kamanda Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan Dokta kwa namna alivyotuwezesha kupata miradi mbalimbali katika eneo letu, tukiwa tumepata miradi ya barabara katika eneo hili, lakini pia ukamilishaji wa nyumba ya mwalimu katika shule ya msingi Nshupu, lakini pia ujenzi wa vyumba madarasa katika shule ya sekondari Nshupu, lakini pia mradi wa maji wa Nshupu ambao umekamilika punde, na kwa siku za karibuni tunategemea kupata milioni 90 kwa ajili ya kukarabati shule kongwe ya Njani ambazo muda wote tunategemea kuzipata. Lakini wakati huo huo serikali hiyo haikutuacha nyuma, inakusudia kutupatia hela kupitia mradi wa TASAF, uwezeshaji wa jamii, kupata pesa kwa ajili ya ujenzi wa hosteli katika ile sekondari ya Nshupu ili vijana wanaotoka mbali wasiendelee kupata shida na changamoto njiani. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya kiongozi shupavu Mama Samia ambaye ametuwezesha na kufanya jambo hilo tuende vizuri. Lakini pia wananchi wameendelea kushiriki vizuri katika maendeleo. Kwa mfano kwenye hiyo mradi wa TASAF tayari wananchi wameshajitolea pale, wamekusanya lori 40 za mawe, lakini pia wamenunua tofali 1500 kwa ajili ya kuanza ule mradi na tayari wanaendelea kukusanya mchango. Na hali kadhalika kwa upande sekondari ya Nkoaranga wananchi waendelea kujipanga, pamoja na kwamba wameshapandisha vyumba viwili. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenezi, mimi nishukuru sana uongozi wako kwamba umekuwa ukiwajali wananchi. Jingine ni changamoto ya miundombinu katika eneo letu. Barabara nyingi zimeharibiwa kwa sababu ya mvua kubwa zilizonyesha za El Nino. Hasa hii barabara ya Two Mountains pale kwenye kivuko cha kuelekea Njani imeharibika, lakini ahadi kutoka kwa meneja wa RUWASA ni kwamba tayari imeshatengewa hela kwa ajili ya kujenga kivuko pale na pia kurekebisha barabara zile sehemu ambazo hakuweza kuweka kifusi kwa wakati uliopasa. Zinginezo zinaendelea kufanya ukarabati na barabara ya Liganga Mlala wanaitengea hela pia kwa ajili ya kujenga mitaro ili zile kuwa imara. Mimi nashukuru kwamba serikali bado ni sikivu na inatusaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa upande wa elimu, elimu inaendelea kupaa juu kwa sababu matokeo kwenye shule za msingi yameendelea kupanda mwaka hadi mwaka kutoka asilimia 98 mpaka asilimia 99 kwa upande wa shule za msingi na sekondari pia. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wa wilaya kwa namna wanavyosimamia elimu, na kwa kila wakati, kila mwaka grafu inapanda na sio inashuka. Na hilo linatuonyesha kwamba watu hawa wanapenda maendeleo na wanapenda elimu, na kwa maana hiyo basi tuitegemee kwamba shukrani zetu kwa serikali pale wanapotupatia uwezeshaji, na sisi walimu na watendakazi wengine wanaongeza jitihada ili mafanikio zaidi yaweze kuonekana. Asante.
Nashukuru sana. Kwa kifupi kama mnavyoona nilikuwa na Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Nkoaranga. Lakini kwa kifupi pia Mheshimiwa Diwani ameongea mambo makuu matatu. La kwanza kaongelea miradi mikubwa iliyopo ndani ya kata yake ambayo inatekelezwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kwa ngazi ya kata yeye ndio msimamizi mkubwa kwa sababu ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo tukupongeze sana Mheshimiwa Diwani na Mungu akubariki na bado tuko pamoja.
Shukuru sana. Amina. Amina Amina, amina kiongozi.
Asante sana. Asante sana.
Amina comrade.
Asante.
Nambari wani ni CCM.
Jamani,